Usipokee maneno ya kutoka sikio la kwanza, la pili, yakapita sikio la nne, ambayo ni yako. Sikio la kwanza na la pili ni lako, la tatu ni la mumeo na la nne la mume wako. Sikio lingine usipokee.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na utakavyoishi na mume wako kwa amani, mimi ndivyo utakavyonipa umri mrefu wa kuishi. Sitegemei kupokea matatizo. Biblia niliyokuwekea nadhani nitaitoa kule kwa mume wako, mkiwa na mume wako. Ile ndio mwongozo wenu mkiwa kule ndani, ndio mwongozo utakao. Kila fundisho liko pale, utajiri uko pale, hekima iko pale. Ni we mwenyewe tu, kama ukikengeuka utapenda sana kila saa usome mitandao, na mitandao imepoteza wengi. Kuna faida za kusoma mitandao na hasara zake. Sasa wewe bora usome Biblia ya Mwenyezi Mungu ambayo tangu sie tumeikuta mpaka sasa haijawahi kubadilika. Kitu cha pili nimekupa, umeona kuna rangi gani hapa? Sio Yanga hii.
On the mic, MC Kato Kisha.
Sisi ni Watanzania. Tunaishi kwa kufuata maadili ya nchi yetu. Yaani usijikengeushe huku na huku, bora uwe unajua katiba ya nchi inasema nini. Ujifunze kutoka kule. Mimi nilishaona katika umri wangu huu viongozi wengi walikuwa anaenda huko ana katiba, ana Biblia. Sasa na we mwanangu, nakupa hii nguo ambayo ina rangi ya bendera yetu, ukatafute na ile katiba, uitafute mwenyewe, uisome, na Biblia utasoma na mume wako. Nakutakia safari njema.
MC Kato Kisha baby.